Yaani mshikaji wangu, yaani kuna muda sijui unatakaga mi niongee kama kitu gani, umeona? Yaani vitu vidogo tu vya kuzingatia time, eh? Au hata kama una mambo yako, si unanitumia message. Eh, bwana, mimi nimebanwa ni hivi na hivi, kuliko yani mimi nakupigia we, yani nimepiga sikio hili paka limeuma, nimehamishia la huku. Kweli sasa unaweza ukaangalia hapa ukakuta kidonda. Eh, na
Simu yangu nimeitoa sauti. Kwa hiyo ninavyoiweka ndani afu mimi mwenyewe nakuwa sebuleni.
sasa ulivyotoa sauti ungetoa na lile lisauti sasa, kwa sababu wewe hujaweka hata ule mlio wa kusema bonyeza nyota kuipata nyimbo hii. Mi kila nikipiga nasikia rrrr, rrrr, afu sasa ile rrrr, rrrr inakuwa kwa sauti kubwa, inaniumiza mimi ngoma zangu. Afu fikiria wewe ile rrrr, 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 kama njiwa anaguna, afu mtu unaisikiliza mara tano mara 10 au mara 15, wewe mtu unaumiaje namna hii? Hmm? Hivyo inakuwa haipendezi, yani nakuwa kama nampigia mtu baki, lakini kumbe nampigia mpenzi wangu, rafiki yangu. Eh? Kweli hizi hapa missed call ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, nane, tisa, 10, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Ah, wewe nisamee tu bure. Mi simu yangu, yani mimi kwanza unizoee tu, mi mzito kwenye simu. Simu naweka huku, mi niko huku. Yaani hilo ndo tatizo kubwa tu. Simu kwanza haina sauti, halafu nakuwa siiweki, yani siiweki karibu na mimi kwa sababu inasumbua chaji. Naweza nikaichukua nikakaa nayo dakika 2 imezima, narudisha tena chaji. Kwa maana naacha ijae, ikishajaa ndo nakuwa naichukua natumia. Sasa kwa muda mrefu naiacha kwenye chaji, ndo maana wewe ukiwa unapiga simu iko kwenye chaji.
Sasa hapo solution ni nini sasa? Kwa sababu hapo mimi nitakuwa sikupati kwa wakati, na unajua kabisa wewe ukiwa unakaa mbali na mimi mwenzio, yani moyo wangu unakuwa huna amani kabisa. Yaani wewe zama wewe. Yaani wewe mimi naona unataka unitese tu kisa urembo wako, kisa mzuri. Mimi usinifanyie mambo kama hayo. Kweli tena wewe utakuja unione mimi magugu, ila mimi mwenzio natetea penzi langu. Sio, umenielewa?
Ah, usijali nitajirekebisha. Lakini bwana mimi simu yangu mbovu. Yaani hapo mchawi simu. Chaji kama chaji umeme shida simu haikai na chaji. Naweza nikaichukua kama nilivyokuambia. Dakika 2 imezima. Sana kwa ndio maana nailaza kwenye chaji.
Basi hapa sasa cha kufanya au nikupe kiswaswadu changu.
Kizima sola nipa na pia nashinda nacho kwenye chaji.
Hiyo sasa mimi nitakuwa mzima. Kwa hiyo basi kama hutaki kiswaswadu,
Oa mama. Sasa vipi kama hivyo unafanya nini? Wewe mshamba vipi unamshikashika? Bwana mshikashika mwanamke wa mtu wewe fala nini? Wewe unisikii mimi ninachokuongelesha mpaka unanitikia wewe. Wewe vipi wewe?
blaza, unajua hapa duniani
Oa mimi sio kaka yako uje nitakutia vichwa sasa hivi nikutoe damu puani wewe mshamba wewe. Huyu nani bwana?
kila mtu kachanganyikiwa na maisha. Kwa hiyo unapowakuta watu wametulia hivi, uliza, eh?
Wewe umechanganyikiwa? Nikuulize nini sasa wakati nakukuta unamshika mke wangu? Mwanamke wangu mimi, mpenzi wangu mimi unamshika wewe fala, nitakutia kibao wewe. Nitakutia kibao nikung'oe meno nikutia umeja wewe.
Hivyo unamuelewa? Wewe unamuelewa?
Usiletee ushamba uje huyu nani mama mtu?
Wewe kaa unataka hela ya sigara sema.
Sasa hivi naleta ambushi ujue huyu nani?
Unataka hela ya sigara sema, sio unakuja unapiga piga kelele. Alafu wauni wa siku hizi hawapo hivi.
Hapo nisikilize mshamba, umesikia?
Ngoja kwanza wewe. Ngoja kwanza msipigane, subiri kwanza.
Na kuumiza dakika 0 tu umesikia mwanangu?
Nitakutia
Subiri kwanza.
Oya, oya.
kichwa.
Subiri kwanza.
Mimi kondoo mwenzio.
Wewe kondoe.
Naitwa kondoo je ya so, nitakutia kichwa.
Wewe kondoe. Mimi napiga ngumi fala wewe.
Kwanza, subiri kwanza.
Wewe unakaa na mwanamke wa mtu afu unaleta leta jeuri.
Mwache asogee. Mwache asogee, nitakutia kichwa.
Wewe chizi nini? Wewe unasemaje?
Eh, ngoja kwanza.
Ah, unasemaje sasa?
Mimi Zidane.
Ah, bwana nyie msiniletee mambo kama haya.
Mwache nimpige cha Zidane huyo.
Alafu nisikilize kwanza, hizo dharau ujue zama.
Subiri kwanza.
Hizo dharau ujue.
Nitakupiga cha Zidane
Usinichanganye.
Wewe tulia kwanza.
mtu mfupi wewe.
Tulia kwanza.
Anipige cha Zidane na kupiga cha Ronaldo sasa hivi fala wewe.
Sogea, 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 sogea nikupige cha Zidane.
Nini sasa?
Sogea, sogea. Nitakupiga kichwa. We chizi nini wewe?
Alafu mimi usinichanganyishe na maboya ujue.
Nisikilize nikwambie.
Una laana, una.
Msinitafutie balaa, msinitafutie balaa mtaani kabisa.
E Molo nani?
Sijawahi kutolewa barua, sijaolewa. Sawa, eh? Msinitafutie balaa kabisa, sijaolewa. Wewe hujanioa, wewe hujanioa, hujanitolea barua, hujanitolea barua. Wala sijatolewa mahari na mtu yoyote. Kila mtu anakula kivyake. Kwa maana hiyo, ninachokiomba, anayenihitaji atanifuata kwetu. Atafuata utaratibu kwetu, atakuja kunioa. Balaa kama hili mimi sitaki.
Zama, zama, zama.
Sasa atakuwa wewe umesikia wewe mwanamke. Alafu sio unakuwa unaongea tu maneno kama hayo, wewe unalopoka tu eti atakuja kunioa hata
Oa nisikilize mshamba. Oa mbona oa nitakuja leo.
we
Ah, sema sasa unataka nini? Sema unataka nini sasa?
nakutia kichwa.
Unataka nini?
Umesikia Emolo?
Nakutoa damu puani sasa hivi.
Emolo.
Nakutoa damu puani sasa hivi.
Nyie wewe.
Emolo.
Nyie wewe ndo azimu, acheni mambo yenu ya kishenzi hapa, mkivunja huo ukuta,
Umesikia mwanangu? Mshamba huyu.
Emolo.
mkivunja huo ukuta. Haya hapa mnapigania nini kwa watu?
Wewe mwenye blaza, wewe mwenye mtu mzima.
Usinionyeshe kidole.
Ah ah.
Usinionyeshe kidole.
We mtu mzima.
Usinionyeshe kidole.
Kwenye ugomvi nani mkorofi kama sio mtu mfupi?
Mtu mfupi, mtu mfupi.
Huyu mfupi Emolo kaja hapa.
Nisikilize bwana.
Kimya, kimya, kimya,
Ah, subiri kwa mimi.
Sema mwenyewe.
taratibu, kimya.
Oh, mimi usiniletee dharau mwanangu jo.
Umeona? Umeona?
Tulia.
Umeona?
Natulia. Natulia.
Umeona?
Acheza nini?
Natulia.
Umeona?
Unajua mimi nani?
Natulia.
Unajua mimi nani?
Nakujua.
Unajua mimi tulia.
Nimetulia, nimetulia.
Unajua mimi nani?
Nimetulia.
Tulieni, sogea hapa.
Koilo, koilo. Hilo koilo.
Tulieni sasa. Tulieni hapa.
Haya.
Wenda wazimu. Nyie mnagombana kwenye kuta za watu mkivunja? Mnagombana kwenye kuta za watu mkivunja, watoto wa kiume vibaba mmesimamisha ndevu, mnagombania nini?
Huyu kanikuta mimi nimekaa hapa na mpenzi wangu.
Ehe. Mwenda wazimu, mtoto wa kiume, kumbe mnakaa mnagombania wanawake hapa.
Mpenzi wake wapi wakati mpenzi wangu mimi afu namkuta ujamaa namshikashika anachukulia poa?
Fanya hivi vidole vyako.
Hivi.
Nani ana pete ya uchumba? Nani ana pete ya ndoa?
Mimi yule na malengo makubwa.
Ehe. Umeoa?
Bado ila
Wewe umeoa?
Kuoa bado.
Nani anajulikana kwao?
Bado, bado.
Acha mambo ya kijinga, wenda wazimu nyinyi watoto wa kiume.
mimi mdogo wake namjua.
Wanaume mnatakiwa mkae ufocus, muangalie namna gani mnaweza mkapata hela, namna gani mnaweza mkatoka hapa mlipo kusimama kwenye ukuta na mkakaa sehemu nzuri.
Mind wewe.
Wenda wazimu nyinyi. Nyinyi mnakaa kwenye ukuta mkiangukiwa na ukuta hapa. Kama we kweli unataka mwanamke, na maana ungekutana naye sehemu ya maana. Wewe unashindwa kukutana na mtu hotelini, unashindwa kukutana na mtu restaurant, unashindwa kukutana na mtu sehemu yenye hadhi, unaenda kukutana na mtu kwenye ukuta ukiangukiwa na tofali ukafa.
Hapo nimemkuta namshika, eti kakaa naye hapa anamshika, alafu mimi namuelekeza.
Anamshika, umemuumba wewe mwenda wazimu. Ungekuwa unamtaka si ungemuoa? Ungekuwa unamtaka si ungetuma mshenga? Ungekuwa unamtaka si ungeenda kujitambulisha?
Lakini dharau, lakini dharau.
Dharau wewe ndio umetaka dharau, ungeoa. Mwenda wazimu wewe. Wewe unazurura zurura miguu yote ina vumbi, afu unasema mwanamke wangu unaweza kumiliki mwanamke. Wewe mwenyewe ndevu zako kuzihudumia unashindwa, unaweza kumiliki mwanamke? Wadogo zangu, tafuteni hela. Tafuteni hela, tafuteni nafasi.
Au una mind kinoma wewe.
Mkipata nafasi mimi naamini mtakuwa sawa. Mwezi mkakaa hivi. Yaani wewe umekaa kwenye ukuta. Yaani inaonekana kabisa life lako zofri hali.
Sisi ndo tunapokutanaga sehemu kama hii.
Si unaona haya, wewe unakutana na mtu kwenye ukuta afu unataka kusema wewe mwanamke wako una uwezo wa kumiliki kama unakutana na mtu kwenye ukuta.
Mimi siwezi kuonana naye sehemu kama hizi. Hizi ni dharau.
Ila
Mimi naonana naye sehemu ambayo ni tofauti na
Wewe umekosa urefu tu chumba unacho.
hapa oya.
wewe chizi nini mimi usinipokea mwanangu. Na kuzingua sasa hivi na kukata masikio. Na kukata masikio mwanangu. Mimi nakuta.
Unampiga cha uzidani. Mimi nitampiga cha uzidani huyo.
Subiri, subiri, futa.
Wewe fala
Mimi nitampiga kichwa.
Futa.
Umesikia brother? Mimi mkorofi huyu anijui.
Sikiliza, futa.
Puta tulianzishe, puta tulianzishe.
Sikiliza, futa. Futa.
Mimi wewe nakutaka muda wote, mimi nakutaka.
Oho.
Wewe unaniletea mimi dharau, mimi nakutaka muda wote.
Ona kaputa. Ona kaputa.
Hawezi kupiga wewe.
Mtoe huyo.
Wewe chizi nini?
Mtoe. Mimi mkorofi kweli kweli.
Wewe muoga, yule mfupi unapiga ngumi za hivi. Unashinda unakaa unapiga kelele. Sio unamsoma wewe muoga, hapo kwa mtoto kiume unatakiwa usiwe muoga. Mtu akija hivi kama unakuwa unakuja ukipata piga ngumi.